Kupoteza hapo ukose kuonekana hata miguu.
Haya, ni wangapi wenye ushapoteza?
Mimi naweza kuziba huo mdomo usiongee hata kidogo.
Unasubiri nini?
Nataka uzungumze mpaka nimekusamehe kwa saa hii. Hata mimi sitaki mchezo.
Usinisamee. Fanya chenye unaweza fanya.
Huwezi eleza.
Ako na kiburi.
Uko na kiburi na wewe mwenyewe unajua ni ukweli.
Fanya chenye unaweza fanya.
Huyu dada yale ambayo yalitendeka ni kweli kuwa ako na mimba. Pata huo ushauri.
Eh?
Mimi kusema kweli hata nilikuwa najua kuna bwana lakini sikuwa najua ni wewe.
Huko anajua ni mimi.
Sikuwa najua ni wewe.
So ukakuwa na right ya kuja kwa mtu.
Mimi hata sijui tunagombania nini mjuu mimi sikujui.
Juu hujui mwenyewe ni nani. Eh? Unasema nini wewe?
Hey, don't usimu nini, usimu.
Eh? Unasema nini wewe? Eh?
Si hivyo mimi sikuwa najua kama ni wewe.
Huko unajua nini?
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umeturn on notification. Anytime na post unapata video na no watch. So guys, thank you so much kwa wale wamenisubscribe. Fikisheni 4K subscribers and I will be happy. Nasikia vizuri. To my team strong, I love you so much because I know you're my big big biggest supporters, yeah? So guys, as you can see, daktari alikuwa anasema lazima mke wake akuje, though I've called her, nimempigia akasema hiyo ni ujinga, eh? Na we need, tunamuhitaji. Bwana mwenyewe amempigia akasema hiyo ni ujinga unaniambia wewe, na vile anamuona kanaweza hata mshika mashati ya.
Unajua ni kiburi.
Anyway, I don't know.
Tiana, unajua anafanya kiburi maanake anajua hakuna kenye huyu anamuitia hapa. Anajua tu yule ananiita kufanya nini. Na ajui anaitwa kwa nini. Sasa anafanya kiburi maanake kuna ule mama yule mama yake yule. Ni yeye anamuongeza hiyo kiburi. Wakati huyu anampigia simu anasema hawezi kuja, mimi nimejua la kufanya. Ngoja uone dakika kidogo atakuwa hapa hivi. Mimi mwenyewe nishafanya mambo yangu. Ndugu yangu, wakati tunafanya haya maneno nataka ukue kiroho sana, ukue ngumu. Maanake mimi nafanyanga mambo zingine sitaki zikuwe zinakushtua roho. Umesikia?
Niko raha.
So kwa hivyo wakati huu nahitaji kujua mama yako mzazi huyo mwenye mama yako mzazi huyo. Kuna wakati anakupigianga simu kwa kule majuu? Mwenyewe direct.
Mama mzazi, your mom.
Mama mkwe.
Wakati tunaendelea kufanya kazi, mambo mengi yatakuja kufunguka ili uweze kujua ukweli. Mama yako mzazi mnaongeanga na yeye?
Mama yangu mzazi, unajua daktari, vitu zingine hatuwezi ongea mbele ya kamera, unajua mambo ya familia kuna venye iko complicated kidogo.
Najua kuna ugumu wa kuongea, maanake kuna mambo mengine ya kujificha ya kisiri na kuna vifungo ambavyo vinaambatana na kila jambo ambalo limejificha. Mimi kama daktari nimeweza kuona mambo makubwa sana kwa familia yenyu, na hiyo maneno ndio nataka tukayatatua kabla tujamalizana na wewe na kumalizana na hawa wengine, hao vichwa ngumu. Naona ukiwa vichwa ngumu sana utakuwa ushajua mambo mengi sana. Maanake mimi nakuahidi kitu moja, hakuna kazi ambayo inanishinda. Nishafanya kwa sehemu nyingi sana, mafamilia yamekuwa yamevunjika, yote nimeyarejesha, wako pamoja na wanaendelea salama. Usikuwe na shaka, hawa wazazi tutakuja kuangalia mambo yao, ila kwa sasa hivi kwa roho yako nasikiaje?
Roho yangu bado ni ngumu kidogo kulingana na ile mambo inaendelea.
Najua ni hata yule dada yuko hapa, mimi nimejua nitamvuta, angechukua muda.
Hata mimi nimeshtuka kama anaweza fika juu nimejaribu kumtafuta alikuwa amekataa kabisa.
Dada.
Nashukuru Mungu.
Dada.
So umefika.
Njoo hapa. Songa karibu. Ni sisi tumekuita, njoo karibu.
Kuja karibu na
Ukoaje?
Niko poa.
Sasa nikuletee kiti ukae.
Jana mpe kiti.
Usicha nikuletee kiti uketi hapa.
Tiana, ningeomba hivi, huyu mtu mimi na yeye sina uhusiano na yeye kabisa. Angekaa huko kwenye daktari yako
Hamna
Alikwambia
amsaidie kwanza.
shida.
nilikuwa nataka kukaa karibu na wewe.
Mimi nimesema sawa, hata mimi sikuwa nataka.
Nakuwa nafanya nini hapa? Nafanya nini hapa?
Utajua je nimekuleta huku juu hata sijijui.
Nataka utulie.
Acha ni respect, utakaa pamoja na daktari sasa.
Haya, mweke hapa huyo, mweke hapa.
Juu sasa bwana nika
Sasa daktari wa nini?
Wewe enda huko ukae huko, utajua daktari wa nini.
So mimi niweke hapa kiti changu hiki. Ili niweze kumsikiza huyu dada.
Ni hapo hivyo sasa naweza kuwa
At least amefika. At least sasa tunaweza ongea daktari. Hey, thank you so much. Unajua pia kuna watu wanakuwa na kiburi lakini wanajipata tunakupigia simu hutaki ukaona sisi hatuwezi.
Walitoa shilingi ngapi nikiinunua?
Unasikia?
Unajua wakati unapigiwa simu wewe unakataa kushika. Alafu unauliza maswali hapa. Ana dada kwanza unafaa ukuwe na heshima sana.
Simu ni yangu.
Kwa maisha Mungu amekupa uhai. Jambo la kwanza. Jambo la pili, usiwe na kiburi kwa kila mtu na hata wale ambao huwajui. Unasikiza?
Daktari huyo ananga haya ya kitu yoyote. Yeye kitu yenye imekuja kwa akili yake ama kwa mdomo yake anaiongea hivyo. Ndio maana unaona kiburi yake imeenea sana.
Yeah.
Huwezi mwambia kitu. Ndio maana unaona wanaharibu vitu zangu venye wanataka. Ningeomba sana.
Kwanza nafanya nini hapa haswa? Sitaki story nyingi. Nafanya nini hapa? Hata sielewi nimefika aje hapa.
Najua utajiuliza maswali na hiyo mchezo nasikia kiburi, mimi sitaki, sifanyiwangi mchezo.
Jua ni Mungu au?
Siwezi taka mtu acheze na haki na jasho ya mwingine. Wakati wewe umepatiwa uhuru wa kukaa kwa nyumba kama mke, umeleta kiburi, ubaili na unyapara, ukuwa wewe ndio unasema na sio mmeo. Unajua tofauti ya mume na mke? Wewe unajua tofauti ya mume na mke?
Kwanza wewe ni nani unaniuliza hizo maswali?
Sasa unaniuliza mimi ni nani? Mimi ni Daktari Okello.
Daktari wa wapi? Daktari wa nini?
Mimi naitwa Daktari Okello. Na mimi mambo yangu ni zaidi ya serikali, ni zaidi ya nguvu zingine zote. Maanake nguvu zangu zote zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe mwenyewe jinsi umefika hapa, unafaa ujiulize umefika hapa aje. So umepigiwa simu kakataa kukuja.
Daktari huyu hata alikuwa na kiburi na mimi, hey, ananishautia, hey, she doesn't even know.
Hiyo mchezo wanawacheza chezee nyinyi, sio mimi. Mimi sipendi mchezo. Na mimi wakati pia kuwaste time, I don't have time to waste. Have other works to do.
Haya, hata mimi sina muda wa kuharibu haya. Shida iko wapi? Na nani ameniita kwa nyinyi nyote hapa? Hata sijui nimefika aje hapa.
Dada,
JSB nikuulize, venye umepigiwa simu si ulitukataza?
dada.
Ulituambia uko busy na umejua venye umekuja hapa.
It's my phone. It's my phone. Ndio nataka nijue nishafika, so usiniulize maswali mengi, nishafika.
Sasa si simu yako imekuleta. Sasa unyamaze, unyamaze uambiwe.
Si niko hapa?
Nyamaza uambiwe.
Haya, harakisha, niko na vitu mingi za kufanya hata nimekuwa
Kenye imekuleta hapa ni nini?
Tiana.
busy.
Daktari, mimi naomba huyu mwanamke usimpe nafasi ya kuongea. Juu ukimpea nafasi ya kuongea ataharibu kila kitu. Mimi ningeomba sana unisaidie kulingana na uwezo wako.
Nafasi ya kuongea. Usikuwe na shaka, usikuwe na shaka. Leo ni siku ya miti imeteleza na nyani sasa hana mahali pa kwenda. Manake wewe mwenyewe si umejipata hapa. Kitu cha kwanza mimi nataka kujua huyu ni nani kwako?
Haya.
Huyu aliye hapa ni nani kwako?
Ni mtu tu.
So wewe ni mtu. Wewe huyu ni nani kwako?
Mimi ni mtu.
Ama umekupata mnyama.
Huyo ndo mke wangu nilikuwa nakuambia.
So wewe ndio mke wa huyu. Mbona sasa unaniambia ni mtu tu? Manake sasa mahali
Venye wewe ukimwangalia hivyo naona mnyama umekaa hapo au.
bado uko na kiburi, lakini kiburi chako kwa sasa si cha manufaa.
Ongea chenye unataka kuongea.
Ungekuwa mwerevu ungetusikiza kwanza. Tiana, huyu dada wakati ulizungumza na yeye, kila jambo alikuwa anaelezewa na kuulizwa alikuwa anakana, kweli?
Kweli.
So
Ajaribu kujitetea sana.
sasa hivi wakati umekuja hapa tulikuwa na mazungumzo na huyu, mimi nakuongelesha kwa kiheshima.
Zinanusu wapi hizo mazungumzo?
Tulikuwa nazungumza na huyu mumeo ambaye alikuwa mumeo mwenyewe ukayafuruga. Wakati ulikuwa kule nyumbani, yeye alikupata ukiwa kwa kitanda na mwanamume mwingine.
Nilikuwa hata nafikiria hizo ndio mambo tena tunarudia kuongelelea.
Nataka kuna mambo nataka kuelewa na nataka yashuhudie. Maanake mimi nataka kueleza.
So kama ushaambiwa nilikutwa kwa nyumba, sijui mara kitanda, sijui nini.
Itabidi unisikize, sitaki nikiongea wewe unaongea mambo yako ya kunikoroga mimi.
Nini ingine unataka uelezwe? Ah, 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 ah. Uwe na miaka mingi, uwe unatoshana aje, bora tu umeniita hapa, nitaongea.
Jasmine, mimi naomba hivi tuheshimu
Huyo ananielewa kweli huyo?
Usiniombe.
watu pia.
Nataka unisikize.
Wewe si babangu, huwezi niambia mtu wa kuheshimu na si wa kuheshimu.
Usilete madharau ya nyumba ulete hadi huku nje.
Wewe si babangu.
Najua mimi si babako, lakini heshimu watu wengine.
Nataka unisikize, maanake kuna jambo anajaribu kueleza hapa. Wewe na huyo mwanamume yule mwingine, ni jambo gani fiche ambalo
Mwanaume mgani?
yule mwanamume ambaye alipata na wewe kwenye kitanda mkiwa mnashiriki mambo zenyu pale, ni jambo gani fiche ambalo uko nalo hutaki kueleza?
Kama ushasema tukiwa tunashirikiana, tunashiriki. Ni nini so ni jambo gani ingine yenye unajua yenye tofauti na hiyo kushirikiana na mimi na yeye?
So hiyo mambo ni ya ukweli. So mlikuwa mnafanya hiyo mambo yenu.
Najibu maswali. Najibu maswali.
Hata hiyo ni swali bado.
Nikiulizwa swali hutaki niongee. Nikiongea hutaki niongee. Nikiulizwa swali nikijibu,
Dada, hapa hutapiga kelele, hapa hutaongea jinsi unavyotaka.
basi itabidi niondoke juu niko na vitu za kufanya.
Lazima usikize. Hakuna mahali utaenda. Mimi ndio nimekuleta hapa na nitakuamrisha ukae.
Umenileta aje hapa?
Huyu ndugu yuko hapa, nisikize, listen to me.
Juu ulikuwa umekuja kama umenibeba au?
And for once, listen to me.
Harakisha, niko na vitu vya kufanya.
Sitarudia mara mingi.
Harakisha.
Wewe nimekuuliza, yule mwanaume mlikuwa naye kwenye kitanda ule wakati, yule amekupata naye, mmeshirikiana naye kwa muda mrefu. Una jambo ambalo nataka kutueleza kabla mimi mwenyewe kueleza kuhusu huyo mwanaume na jambo ambalo wewe umelificha. Tunaanza na huyo. Kuna mengi lakini tunaanza na hilo peke yake. Na usipoteze muda wangu.
So nataka kuelezwa nini? So umesema before ueleze, kwa hivyo najua.
Sasa tunaona yeye badala ya kupoteza muda, so unasikia, acha nirudi kwako.
So unataka nieleze nini yenye hujui?
So umesikia mwenyewe hataki kueleza. Maana nikwambia kuna mambo anataka kuyaficha ili asionekane kwa kiwazi.
Nimekusikia sana daktari.
Lakini sasa wakati huu hakuna jambo la kujificha nini.
Na ndio hivyo tumejaribu daktari kufuatilia, wananipeleka hivi, wananipeleka hivi. Haiwezi eleweka.
Kwanza yeye na mama yake.
Sasa wacha nieleze sasa.
Oh, hey, madam, mamangu umtoe kwa mdomo yako.
Nyamaza, nyamaza,
Sawa?
Unyamaze.
nyamaza hapa.
Hata hamtaninyamazisha.
Usifikirie. Nyamaza hapa, sisi ndio tumekuleta hapa.
Kama niko hapa, ongelesheni mimi, mamangu mtoe kwa midomo zenu.
Sisi ndio tumekuleta hapa, nyamaza.
Hakuna mtu amenileta, nimekuja nikitembea na miguu zangu.
Dada, mimi naweza kufanya jambo ambalo utasahau kwa maisha yako.
Hakuna kitu anaweza nifanya. Kwani wewe ni nani? Unaweza nifanya nini?
Jasmine, utanyamaza, utanyamaza ujue.
Ah, we nyamaza na wewe. Utanifanya nini? We ni nani?
Unataka kunishautia hati huku nje?
Utanifanya?
Wacha nieleze.
Utanifanyia nini?
Unanishautia hati huku nje?
Nipe wakati nieleze. Wewe na mama yako, haya mambo mlipanga. Najua huko umetarajia, lakini lilishatokea. Na huyu mwanamume ambaye tunaongelelea, wewe tayari ushambebea mtoto wakati huu jinsi tunavyoongea sasa hivi. Ni kweli? Una mimba ya yule mwanamume. Ni kweli?
Mimba, Jasmine. Mimba, tuambie mimba ni ya nani?
Nataka ueleze.
Ni ya huyo mtu ulipatana na yeye ama kuna mtu mwingine tena? Huenda tusi.
Sasa wewe ukijua niko na hiyo mimba, itakufaidi na nini?
So sina uwezo ya kujua ama sina maana ya kujua.
Jibu swali, utafaidika aje ukishajua niko na mimba?
Jasmine, wewe ndo mke
Unauliza swali?
Na before hebu kwanza.
wangu ama kuna mtu mwingine?
Na wewe hizo mambo zenye unasema niko na mimba,
Unyamaze.
Dada, nimekuuliza
Jasmine,
huyu ni ndugu yako
swali hata hujajibu.
utanishtua kichwa.
mwenye unasema niko na mimba naye, wewe ni daktari wa uliniangalia ukapata niko na mimba au nini?
Mbona unanikoroga nikikuuliza swali?
Unajitaka kujifanya we ni Mungu, unajuaje niko na mimba?
Bado unakana. Bado unakana.
Mbona unanikoroga nikikuuliza swali?
Okay, leta medical form inaonyesha niko na hiyo mimba.
Unajua anaweza kueleza ukweli, hataki kueleza ukweli na yeye amesahau amejileta hapa aje. Anajifanya bado ako na kiburi. Mimi dada nataka kuuliza swali mara ya mwisho. Sidhani kama nitakuuliza tena. Huyo mtoto ambaye umebeba kwa tumbo yako kweli ni mtoto wa yule mwanamume?
So unajua nasikia umenifika, nitakuonyesha kidole, nasikia umenifika mwisho.
Wacha kunionyesha kidole. Wacha kunionyesha kidole dada, usinionyeshe kidole.
Sijui we ni nani, lakini ikifika kwa maisha yangu niwe na mimba nisiwe nayo, hakuna venye nakuhusu.
Ona huyu sasa.
Na nimekuuliza pia we ni nani?
Dada wewe unasimama kuninyosha mkono kama nani?
Naweza kufanyia chochote, chenye naweza kufanyia naweza kufanyia.
Wewe unaweza
Uko
Wewe
nifanya nini
na
na we
wewe?
mimba?
nyamaza, sikuongeleshi, sikuongeleshi, sikuongeleshi.
Nakuuliza uko na mimba? Uko na mimba? Jibu swali. Uko na mimba?
Mbona swali?
Wewe unashindwa sijui mimba mimba.
Unakuwa mkali kwa nini?
Wewe ni Mungu, wewe ni daktari. Kuna medical form yenye uko nayo hapa.
Unamaanisha uko na mimba, si ndio?
Simama hapa na kuongelesha. Kuna medical form uko nayo.
Unataka kupiga mpaka daktari, si ndio?
We, usiniongeleshe na wewe.
Unataka kupiga?
Kuna medical form
Unakuwa
Usiniguze hivyo mara
yenye
mkali?
ya pili.
Kwani unakuwa mkali?
nitakuguza.
Usiniguze
Utafanya nini?
So ukweli iko?
tena mara ya pili. That's a last warning.
Umeniambia unaweza nifunga mdomo, sijui unaweza nifanya nini.
Nakuuliza ukweli iko, si ndio?
Don't touch me again.
Nataka unifanyishe, unaweza nifanyia. I will touch you.
That's a last warning.
I will touch you.
Waachana na daktari, waachana na daktari.
I will touch you.
Ebu wahe
Nimesema waachana na daktari, waachana na daktari.
Nataka unitoe kwa mdomo yako. Unashinda kuniuliza mimba mimba mimba.
cut hiyo kamera
Ukweli kama ni
Kama niko na mimba ni ya
kwa sababu we ni
ukweli, kama ni ukweli
ndugu yako ama?
tough, naona
kubali.
Waweza kusikiza ushauri
wanataka kupiga daktari. Anyway, cut hiyo kamera.
Hakuna kitu nasikiza. We na wewe.
na uweze wache mimba ni ya nani.
Kama niko na mimba niko nayo, kama sio yako ni kwa sababu.
Make sure you not.